Tunaanza na kitabu cha Waefeso. Nataka kuongea mambo ya seal, nataka kuongea mambo ya mihuri. Leo nataka kumalizia ile topic ya mihuri ili tujue mambo vile inaendelea katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi katika Efeso sura ya kwanza na mstari wa 4 inasema hivi, tutasoma kuanzia mstari wa 3. Atukuzwe, hiyo ni Efeso, Ephesians chapter 1 verse 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki na baraka zote rohoni. Underline pale, aliyetubariki na baraka zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia rafiki yako umebarikiwa na baraka zote. Lakini Bible inasema hizi baraka zote tumebarikiwa nazo asiko physical realm. Tumebarikiwa na baraka zote ndio, but those blessings, they are not in the realm of the physical, they are in the spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo ili uweze kufanya downloading, spiritual downloading, uweze kutranslate baraka zitoke katika ulimwengu wa kiroho uwe nazo physically. Unajua kuna watu hapa ni matajiri spiritually, lakini physically hauna kitu. Maana baraka ziwekwi hapa physical. Yesu hajatubariki na baraka akaweka hapa physical, ameweka katika spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukitaka baraka hizo lazima ufanye kitu kinaitwa spiritual downloading. Nikikutumia video saa hii lazima udownload. Na ili udownload uione lazima ukuwe na bundles. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengine hapa huwa hawana bundles za kiroho. Ndio umebarikiwa na baraka zote. You are millionaire but you are living like a cockroach. Kwa sababu gani? You are blessed in the spirit and you are not able to download those blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema aliyetubariki na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Baraka zako ziko, afya yako iko, biashara yako iko katika ulimwengu wa roho. Kule ndio tunapata vitu, kule ndio tunamiliki mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio wale wanajua kuingia katika spiritual realm, hata kama si watu wa ulimwengu wa giza, they are blessed. Wale watu wanajua mambo ya kuingia in spiritual realm. Si hata baraka zingine watu wanalinga nayo ni zako. Vitu zingine unaona watu wanalinga nayo ni yako ile uliomba. Lakini wewe hujui kuingia katika spirit, yeye anajua. Anangojea unaomba, yeye anachukua katika spirit. Praise the name of the Lord. Na ndio unaona ukianza kuomba wanaanza kukasirika. Maana wanajua ukiomba utawazuia. Bible inasema tumebarikiwa na baraka zote rohoni. Praise the name of the Lord. Zimewekwa katika ulimwengu wa roho ili Mkristo uweze kufaulu katika safari hii, ni lazima upate password ya kuingia katika spirit. Na ndio Yesu aliambia wanafunzi, mimi ninaenda kwa Baba kuandalia mahali, sitawaacha kama mayatima. Nikifika kwa Baba nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anatusaidia kuingia katika spiritual realm. Yeye ndiye anatupatia password ili tukaweze kuleta baraka zetu. Na kwa wale wamekuja katika ibada hii, I believe in the name of Jesus Christ, hatutatoka hapa vile tuliingia katika jina la Yesu. Sasa Bible inasema ndani ya Kristo kama vile alivyotuchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Mnasikia tulichaguliwa lini? Kabla. Praise the name of the Lord. Na ndio Mungu alikuwa anaambia Yeremia, hata kabla hujaingia kwa tumbo ya mama yako nilikujua. Watu ndio wamekujua wakati umezaliwa, lakini kuchaguliwa kwako Ni kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, na baraka zako zilitengwa kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu huu. Hakuna mtu ameumbwa akuje ateseke. Praise the name of the Lord. The Bible says we are created in the image na likeness of God. Sasa unaona Mungu kama anaweza kuumba mtu kama yeye akuje hapa akufe na kansa. Praise the name of the Lord. Unaona kama Mungu alikuwa amekuumba ukuje hapa kuasu. Kama alitangulia kukuchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, alikuwa amekuchagua. Praise the name of the Lord. God is not an author of confusion. Kila mtu ameingia hapa duniani ako na resources zake, ako na baraka zake, lakini zile baraka ziko katika spiritual realm. Na watu wengi hawajui kuingia katika spirit. Watu wengine wanajua kuingia ofisi ya watu wakubwa, wanajua kudownload video za kawaida, lakini hawajui kudownload baraka zako. Mimi ninakwambia, ukipata baraka zako hautakuwa vile ulivyokuwa, hata hautakuwa mahali hapa. We are just circling the village, maana baraka zetu zimeshikwa. Na siku ya leo itakuwa siku ya kuachilia baraka zetu katika jina la Yesu. Sema, nitaachilia baraka zangu. Praise the name of the Lord. Ukiona hujabarikiwa, kama vile neno la Bwana limesema, kuna mambo kama saba inaweza kuwa inakuzuia. Na jambo ya kwanza inaweza kukuzuia ni malango, the gates. Gates. Hiyo ni kitu kimoja inaweza kukuzuia. The gates. Na gates inatengeneza, kuna gates za hell, the gate of hell. Na Yesu alisema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba na malango ya kuzimu, the gates of hell. Kwani kuna malango ya kuzimu? Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni maneno ya Yesu mwenyewe. Akasema lile kanisa nitajenga juu ya mwamba, malango ya kuzimu haitalizuia. Kama umejengwa juu ya mwamba, nataka nikutangazie, mfalme wa wafalme ako na nguvu na uwezo. Na ndio imeandikwa katika Psalms 24. Ananenea malango. Soma Psalms 24. Kuna malango pale ilizuia Waisraeli, na ndio inanenewa iamke ili mfalme aingie. Kuna malango inazuia watu. Somebody to read for us Psalms chapter 24 I think verse 7. Ndio inanenea malango. Na wengi wamekataa kupenya, maana kuna malango ya kuzimu, the gate of hell. Ule amefika pale, hata kama ni Kiingereza tumesoma, tusome tusikie vile malango inasema.
24:7.
Inasema nini?
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele.
Mnasikia? Hebu rudia ile mstari.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Kwa hivyo tunaambiwa na Psalms, ili mfalme apenye, ili tufikie kwa nafasi yetu, kuna malango inatakikana ifunguke. Praise the name of the Lord. Ili uweze kuingia kwa destiny yako, ili uweze kuingia kwa baraka zako, ili uweze kuingia kwa hatima yako, kuna malango lazima ifunguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Yesu alisema nitalijenga kanisa juu ya mwamba na malango ya kuzimu, the gate of hell shall not prevail. I want to declare today, kuna mtu amezuiliwa na malango ya kuzimu, lakini kwa uwezo wa Bwana kila malango itainua vichwa vyao. Malango itainua vichwa vyao, utaingia kwa hatima yako. Kila malango ya milele tunainenea siku ya leo iinue vichwa. Kila malango imezuia ndoa, tunasema inue vichwa kwa Inuke, sema inuke, sema inuke. Malango ya kuzimu haitakuzuia. Na kuna watu wanaenda kufanya biashara kimataifa, maana malango ikifunguka unaingia kwa ria mwingine. Praise the name of the Lord. Mambo ya kung'ang'ana na sukuma za yellow ni malango umefungiwa. Mambo ya kuuza nyanya inalia ni malango umefungiwa. Kufanya kazi ya aibu ni malango umefungiwa. Maana maandiko inasema tulichaguliwa kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, na maandiko inasema baraka za Bwana hazileti aibu wala majuto. Ninaomba mtu afike kwa baraka zake, atoke kwa aibu. Sema ninatoka kwa aibu, ninatoka kwa aibu. Kazi ya kufanya nikiaibika, ninatoka mahali pale, ninaingia kwa nafasi yangu. Malango, malango, inua vichwa vyako, watu wa Bwana waingie. Sema ninaingia leo.
Malango imezuia watu wengi sana. Kwa hivyo kitu kimoja kinaweza kukuzuia ni malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya pili inaweza kukuzuia ni mtego. Sina nafasi ya kueleza mitego. Tunajua Bible imesema mambo ya mitego ya adui. Tunajua kama kawaida hata ndege akiingia kwa mtego, zamani unajua tulikuwa tunawinda na tuwathondeka kama kelele, tulikuwa tunatengeneza ile mtego ya kuwinda. Hata kama kitu ikiingia kwa mtego, hata kama ilikuwa na mbio gani, number 1 inakuwa limited. Kuna mahali haiwezi kufika. Praise the name of the Lord. Ndege ikiwa vile inaweza kuruka mahali inataka,
Lakini ikiingia kwa mitego
inakuwa limited.
Wale watu wako na limitation kwa maisha yake,
Ni mtego wa adui unafanya kazi kwa maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtego number 1 unafanya kitu inaitwa limitation, inakulimit. Unakuwa huwezi kuenda mahali, huwezi kuenda mbali.
Na ni plani ya adui usiende mbali. Hata Waisraeli walipoambia Misri, walipoambia Farao anaenda, alisema wasiende mbali. Si alisema hivyo? Praise the name of the Lord.
Adui ataka uende mbali, lakini kanisa la mwisho ni kanisa litaenda mbali. Kwa mambo ya biashara tutaenda mbali. Hatutakuwa tunaajiriwa na devil worshiper wakitutusi vile wanataka. Praise the name of the Lord.
Yaani unaona mama mzima unasomewa na kamutu size 8, inaitwa size gani 8. Nawe unanyamaza tu mahali pale, uongee kitu maana ni mdosi.
Mtego, sema mtego. Namba 3, kuna kifungo inaitwa bonds of wickedness. Kuna kifungo.
Kuna watu wanatumikia njera za kiroho. Mnajua kuna watu wanakuanga njera. Wewe unaona unaenda kurarua kili spiritual, wewe ni mfungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu kimoja tunajua kwa njera, njera inamaliza liberty. Ukiwa njera uko huru. Ukiwa njera hufanyi vile unataka. Ndio watu wako na maono hapa na haitawahi kumea kwa sababu kuna njera ya kiroho. Praise the name of the Lord. Kama watu wamekataa kuendelea, wanaweza kuwa katika hukumu, judgment ya maadui. Kuna judgment. Na pia unaweza kukataa kuendelea kwa sababu ya kitu inaitwa shauri, the counsel of the enemy. Na ya mwisho ndio nataka kuongea na mambo yake. Kitu ingine inatulimit ni kitu inaitwa seal. Na hiyo ndio nitaongea mambo yake. Mihuri, seal. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia rafiki yako seal. Na kabla ya kuendelea na seal, ni vizuri kuelewa hivi, kuna seal aina mbili, kuna mihuri aina mbili. Na kabla ya kueleza, naweza kusema a seal is used to guarantee security. Kitu ya kwanza inafanya muhuri iwekwe ni security. Ndio ukienda na barua imewekwa stamp ya chief, kama wale wanagonjekanga. Kuna watu wanagonjeka wanapewa nafasi ya kwenda wakiomba pesa. Ikiwa na hiyo seal ya chief ama ya government official, hakuna mtu anaweza kuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukifanya na biashara yako Muraro na iko na seal ya county council, hakuna mtu anaweza kukuzuia kuuza. Lakini ukiwa huna seal, Bwana Yesu asifiwe, ukisikia kanzu wako nasoka, unafunga, unakimbia na uji ingine inamwagika kwa sababu hauna security. Praise the name of the Lord. Kama ulikuwa unauza yake mbele na kanzu amekuja, unakimbia, unatoroka, unaiacha kwa sababu umekosa seal. Seal inaleta security. Number 2, seal inatumika kwa transaction kuonyesha ownership.
Ukinunua kitu kwa Ndike anaweka seal kuonyesha ile kitu imetoka nayo wapi? Pale. Inaonyesha ownership.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nayo mihuri inakuwa aina mbili. Kuna mihuri ya kiungu, the godly seal, mihuri ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kuna mihuri ya kishetani, na mihuri ya kishetani inakuja kututesa, inakuja kutuzuia, lakini mihuri ya Mungu inakuja kutusaidia.
Ningetaka tuangalie dakika moja mihuri ya kiungu, godly seal. Tuone vile inasema. Soma kitabu ya Efeso kwanza mstari wa 13, tutaenda haraka kwa jina la Yesu. Efeso ya kwanza mstari wa 13. Ule amefika pale anasema kutusomea tusikie muhuri wa kiungu, godly seal.
Nanyi pia katika huo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
Sasa tusikie, ili upate kuwekwa muhuri wa Mungu ni mambo gani lazima utimishe? Turudie ile mstari tu pole pole. Inasema nini?
Nanyi pia katika huo,
Na nyinyi pia katika huyo, huyo ni nani? Huyo ni Kristo. Na nyinyi pia katika Kristo ama katika huyo. Pale juu ameongea mambo ya Kristo na alikuwa Kristo.
mmekwisha kulisikia neno la kweli.
Number 1 ni kusikia neno la kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Hatua moja ile inakusaidia kuwekwa muhuri wa kiungu,
Lazima usikie neno la kweli. Na watu wengi hawasikiagi neno la kweli. Hata ukienda hapa mtu unaona mtu asome Biblia. Ndiyo maneno ni kweli ama si kweli? Anasikiliza mtu matangazo. Na siku hizi kuna Facebook, unasikia vile Gachagua alisema, unasikia vile Ruto amesema. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Gachagua si neno la kweli.
Neno la Ruto si neno la kweli. Tunaambiwa umekwisha kusikia neno la kweli. Na nyakati za mwisho kanisa la Bwana halina nguvu, hawezi wakajizuia. Kwa sababu gani? Ndani yao
hakuna neno la kweli. Hata ukienda nyumbani mativi, nimezunguka kwa ngoma za wapendwa, unakutanga tu ni wale tu watu wanadansi wakiwa hapo naked ndio wamewekwa hapo ku entertain people. Na mahubiri ikiwekwa unasikia watoto wanasema toa hiyo. Praise the name of the Lord. Hakuna neno la kweli. Na ndio hata watu wanaenda kudanganywa na divination. Mwingine alikuwa hapa ameniambia jana, hata nikashangaa. Alienda kwa hao watu na akapakwa mafuta mwili mzima. Kwanza anaambiwa simama kama tia pakwe mafuta. Na nikamuuliza ulipakwa mafuta, akasema huyo mtu ni nini amekosa? Neno la kweli aliko ndani yake.
Praise the name of the Lord. Ndio Yesu alisema jua ukweli na ukweli utawatoa kwa utumwa. Know the truth and the truth will set you free.
Bwana Yesu asifiwe. Kile unaona maombi yetu haina nguvu kwa sababu hatujui neno, tunaenda kupayuka tu. Unajua shetani hatishwi na maombi marefu na vocabulary, anatishwa na neno la Bwana. Ndiyo hata wakati Yesu alishinda shetani, alimshinda kumwambia imeandikwa.
Na kile kimeandikwa shetani hawezi kuzuia. Shida ni kwamba hujui kumeandikwa nini, hajui Mungu anasema nini. Praise the name of the Lord. Kama huyu alienda akapakwa mafuta na hakupona, na akaambiwa mafuta hii kichwa alihesabiwa na pata, akaambiwa kichwa ni 2,000, alihesabiwa ikakuja 16,000 wako mafuta, na ndiye mama mzima. Praise the name of the Lord. Halo, nisalimie saa Yohana. Mafuta ilikuwa imagawa. Na akaulizwa kwanza ako na pesa ngapi? Praise the name of the Lord. Ili mafuta ijulikane itafika wapi? Na akaambiwa sasa tukipaka ifike pate ingine haitapakwa. Hiyo haitapakwa inaweza kukula ile ilikuwa imepakwa ukikaa sana. Akakopa pesa na akapakwa mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa na yeye hapa jana. Na kupona hata sasa anateseka. Na alipakwa mafuta. Huyo mtu ana neno la kweli. Kuwa na neno la kweli ndani yako. Shetani akikutisha na magonjwa, mwambie imeandikwa, kwa mapigo ya Yesu tulipokea kupona. Hata kama na madaktari wamesema ile ugonjwa haiponi, Biblia inasema neno la Mungu limekuwa established in heaven, na wakati shetani anasikia neno lazima ang'oke. Mapepo haing'olewi na maombi, inang'olewa na neno la Bwana. Ndiyo ye shetani aliambiwa na Yesu, imeandikwa. Akaambiwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu alienda mwenyewe.
Lakini kanisa hawana neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Wakristo wengine hawana Bible. Sasa utajuaje neno la kweli na huna Bible?
Kwa hivyo license ya kwanza ya kupakwa mafuta, ya kuwekwa muhuri wa kiungu ni kusikia neno la kweli.
Namba 2,
Habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye
kumwamini. Ukisikia neno unaamini. Wacha nikwambie mpendwa, vile kumeandikwa kwa neno inawezekana. Imeandikwa kwa kitabu ya Yeremia, Mungu analifuata neno lake alitimia. Kwa hivyo kama Biblia inasema sisi ni kichwa na sio mkia, hiyo neno inaweza kutimia. Neno likisema kwa mapigo ya Yesu tunapokea kupona, amini neno. Praise the name of the Lord. Amini neno. Praise the name of the Lord. Tembea neno. Ongea neno. Declare neno. And when you declare the word, ina establish kwa maisha yako. Maombi ni declaration. A good prayer warrior will not babble once, he will declare once. Na maandiko inasema tukideclare neno linathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni kwamba hatujui neno. Kwa hiyo tuamini neno. Hiyo jambo lingine.
na kutiwa muhuri
Kwa hiyo tukikwisha kuamini neno, tukisikia neno, tunaliamini, tunapata wokovu, ndio tunawekwa seal. Na hiyo seal tunawekwa na nini?
na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Na ndio Yesu aliambia mitume, sitakaa na nyinyi milele, ninaenda kwa Baba kuandalia mahali, nikikamilisha nitawakujia, lakini kwa sasa sitawaacha kama mayatima, nikifika kwa Baba nitawatumia msaidizi ambao ni Roho wa kweli, atakapokuja juu yenu atawasaidia, atawaonyesha kuomba, atawaonyesha kupigana vita. Shida ni kwamba Wakristo wengi hawana muhuri. Na ukiona huna muhuri, unajua muhuri si pastor anawekanga, si inawekwa na Mungu. Ukiona huna muhuri ujue hata kwenda mbinguni ni mara ni 50-50. Lakini hatusemagi mambo mengi, maana sasa tunataka sadaka zako. Hatutaki kusema utaenda, maana sasa nikisema hivi utaanza kukataa kutoa kwa soko. Lakini tukienda utaachwa hapa. Hakuna mahali utaenda. Roho ndiye seal. Tunaambiwa ni roho ya ahadi. Yeye ndiye anatuhifadhi, na tunajua Roho ndiye anatulilia mbele ya nani? Ya Mungu.
Bible inasema na tuombea kwa sauti. Praise the name of the Lord. Ambao maneno ya wanadamu haiwezi. Ukiona una seal ni shortcut ya kukuambia you are church and goer. Wewe ni mtu ya kanisa. Na unafanya vizuri, maana hapa sasa si unaona mmekuja, mmefanya vizuri. Mnatusaidia kujenga mahali tuhubiri. Lakini ile siku tutaondoka, pole kukuambia hatutaenda pamoja. Ukiona una muhuri, don't call me your brother. I'm not your brother. Tukitoka hapa duniani hatutaonana.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaona aje? Hauna seal, na tunaambiwa seal ndio ownership. Ati hiyo muhuri inaonyesha sisi ni wa baba. Kule Ukambani, wametoka Ukambani, kunakuwa na mbuzi wengi sana sana wanafuga. Unaweza kuona mfugaji ako na mbuzi 100, 200, wengine hivyo. Na kwa sababu kichaka ni kile kile, mbuzi ikienda inaweza kuchanganyika. Ni kweli ama si kweli? Ni nini nasaidia mkulima ajue ile mbuzi ni yangu na si ya neighbor? Ni seal. Wanakata seal kwa masikio ama wanaweka mark mahali. Hiyo mark hata ukiiba mbuzi ya mkulima Mfonya ataitoa katikati ya mbuzi wengi. Kwa sababu gani? Iko na seal.
Sasa sisi hatuna seal, ndio unaona tukichanganyika na watu wa shetani. Tunaongea kama shetani mwenyewe, maana sasa sisi ni wapande ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio unaona kanisa imejaa uongo, uongo ya simu hapa. Hata wale wanalika mingine nilikuwa na hapa jana. Simu iko na password kama tatu hivi. Kwa sababu gani? Ile content iko pale ni ya kule. Hiyo maneno ni kweli ama si kweli? Hata hapa iko wase, simu yake haiwezi kuguswa na mama. Kisha na maana iko na tusungu hapo. Na hataki tuonekane. Sasa utakuwa na kasunga na uende mbinguni.
Praise the name of the Lord. Nisalimie Sayoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Bible inasema hivi kwa kitabu ya Hebrews. Hebrews chapter 12,
Some verse 1. Tuone vile Biblia inasema. Siwaweki sana. Inasema nini? Verse 1.
Basi na sisi pia,
Basi na sisi pia
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi.
Mnasikia tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi.
Na mashahidi wanakuwa kazi gani? Mashahidi wanatakikana wakati kesi inakuwa. Na si Bible inasema kesi zetu zinaendelezwa na shetani kule mbinguni. Hiyo ndio mashahidi wanaenda pale. Kama sasa tunasema tutabarikiwa tutolewe mitego. Shetani jioni anasimama na faili. Anasema huyu mtu na ndio nataka kutolea mzigo. Kwa sababu gani? Aliombewa kanisani. Shetani anatoa kasungu hapo. Mungu anasema acha. Ndio unaona tunafungiwa baraka hivi ovyo.
Bible inasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Hatuhitaji mashahidi kama hakuna kesi. Wakati kesi inainuka
ndio mashahidi wanatoka. Tunaomba hapa upone. Na wewe unaongeanga vile unataka. Unajua kuna watu wanaongea maneno hata wako na dictionary ya matusi hapa kwa kichwa. Anakutusi maneno mpaka unakimbia mwenyewe. Hata nilisikia waganga wa uangi mbuzi wanainenea, wanaitusi mpaka inakufa. Ndio niliambiwa na mtu mwingine alikuja hapa, aliambia alienda kwa mganga mmoja mkali sana kule Ukambani. Yaani atembuli rumana kwa ugo ilikuwa. President wa Barona. Nikamwambia unanidanganya wewe, akaniambia alipeleka yake.
Praise the name of the Lord.
Mganga akidurumia kiburi inaanguka chini.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunashindwa kwa sababu kuna mashahidi. Nikikuombea ufunguliwe,
shetani anasimama na fire. Anasema mtu huyu anaongea vile anataka.
Mtu huyu anadharau kazi ya Bwana. Mtu huyu hana heshima. Mtu huyu amevunja ndoa yake. Mtu huyu hasaidii watoto.
Hiyo ndio mambo inapikiwa inapelekwa mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Musa unakuja hapa unasema upate breakthrough kwa kazi. Na kule nyumbani haujuangi ni nini kinakuliwa, you don't care. Shetani anasimama na file. Anasema huyu asaidii watoto, inafungwa.
Praise the name of the Lord. Wale mama wako na kitenge ya pesa nyingi
Na watoto hawaendi shule, unafungiwa file. Praise the name of the Lord. Tuwajibike kwa majukumu yetu. Hapana kuja na kitenge na mtoto wako akona sabura, utafungiwa milango. Praise the name of the Lord. Kama ulikubali kubeba mzigo, ubebe mara moja.
Hapana lete watoto hapa duniani unaacha kwa mama unaenda kurandaranda kule Nairobi. Hey, tumeokoka, Yesu ni Bwana. Unafungiwa milango. Nilituona gothirukaga utanji gutiri kundu uthiicaga ukaganira.
Kwa sababu kuna mashtaka. Siku ya leo futa mashtaka yako. Praise the name of the Lord.
Nisalimie Sayoni. Hata wengine hapa si wako na akaunti zao. Na Biblia inasema mama na mzee ni mwili mmoja, ni kitu kimoja. Sasa unaweza kugawa mwili wako ikue kuna moja pande na pande. Wewe unatengeneza vitu zako hapo na mzee ajui. Anakulaani, unaona hiyo pesa unachukua pale kwa kikundi, unanunua mbuzi anakupa amekuangalia namna hii. Hiyo maneno ni kweli na ama si kweli? Na kina mama wengine wanacheka sana hapo wakiwa kanisani, akienda nyumbani anaweka story face.
Praise the name of the Lord. Futa mashtaka yako. Praise the name of the Lord. Ili ufunguliwe milango, ukae kama mtoto wa Bwana. Ukitembea watu wanaona Mungu, ukikohoa mapepo inanyamaza.
Tunaambiwa tumezungukwa na wingu la masaidi. Endelea na hiyo mstari.
Na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile itusingayo kwa upesi.
Kwa hiyo namba 1 ni mizigo. Unajua kuna watu wamebeba mizigo hapa. Wamebeba mizigo mizito. Kwa hiyo tunaambiwa tuweke kando mizigo mizito. Wewe umebeba mzigo wa aina gani? Mtu akiingia hapa duniani si kwa na ile revelation. Unaona yule mtoto amezaliwa hapa duniani anakuja na kamzigo kandogo ka Adam. Unajua tunazaliwa na dhambi ya Adam. Si kwa na ile revelation. Kila mtoto akiingia hapa duniani anakuwa na kamzigo kandogo kale ka Adam. Kambande kandogo tu. Ukiona tule tu angels tumekunja spiritually kako na kamzigo kandogo. Ile tulishiriki kwa baba yetu Adam. Lakini vile tunaendelea kuishi, tunaendelea tukiongeza mizigo. Mimi nakwambia wengine hapo ukiwaona spiritual, ile kimzigo amebeba. Hii
Praise the name of the Lord.
Kuna mtu amebeba mzigo inatoshana. Na ndio Bible inasema hata ile siku tutaenda mbele za Bwana kila mtu atabeba mzigo yake. Mnasikiaga ikisemekana hiyo? Sikuwa naelewa hiyo neno. Unaenda unadanganya mtu, unaongezea kwa kamzigo yako. Unaiba vitu unaongezea. Wengine wamebeba mizigo mikubwa sana hapa. Very big burden. Ndio unaona hapa mtu hana amani, wanaekana kwa suspicious.
Praise the name of the Lord.
Wanaoka kanitha mbere ya tonya ramba kuria mundu no atabwe. No egiriko maurire ikundiri, no kiamoka gwatwa kara.
Bwana Yesu asifiwe. Mizigo. Na ndio Bible inasema ile Yesu atakuja, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Nayo ndio tunaambiwa ili usiaibike Kristo atakapokuja, ili tukimbie safari iliyo mbele yetu. Number 1, tunaambiwa tuweke mizigo.
Hata si dhambi kwanza.
Kwanza tunaambiwa mzigo, alafu tuondoe dhambi ili tuweze kukimbia
ile safari iko mbele yetu. Uliza rafiki yako. Na tunaambiwa ile dhambi inatusinga kwa urahisi. Si imesema hivi? Ile dhambi inatushika kwa urahisi. Kila mtu kuna ile dhambi inamshika kwa urahisi. Ile dhambi inakushikaga kwa urahisi ni ile iliandikwa kwa damu ya watu wa kwenu. Kama baba yako alikuwa anadanganya sana, ile inakushika sana ni kudanganya. Kama baba yako alikuwa mwizi, wewe warorio guo arorio kibeti kia mundu ni kia. Hiyo maneno ni kweli ama si kweli? Hebu tusomee mstari wasikie. Msione kama ni mambo yangu.
Na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile itusingayo kwa upesi.
Ehe. Ile inatushinda kwa upesi.
Dhambi inatupinga kwa upesi ni ile inakuwa imeandikwa katika damu ya ukoo. Hiyo ndio tunafanya kwa urahisi. Mnajua kuna hata katika Bible kuna familia walikuwa na weakness ya nini? Kuna zile ziko na weakness ya wanawake kama ya Samson. Praise the name of the Lord. Samson alikuwa na weakness ya kina mama. Na kuna watu wametoka kwa zile damu za aina hiyo. Hiyo maana ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unaona akiondoka hivi na wale wako na hiyo spirit. Ukiangalia mtu hivi anakupenda, anakufuata yeye mwenyewe, maana ni spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maana ni kweli ama si kweli? Unaona mama ameolewa lakini iko tu simu anapokea. Hata mwingine ako na kasimu kandi kengine. Hata wengine walitoka kwa familia zao wanakaa huku Muraru na ako na mama wa viatu, wa nywele, wa nguo, wa chakula. Hata mwingine nilihubiria hapa. Ananiuliza sasa, pastor, unaniambia nitoke, utanipatia kile nitakula na kile nitakunywa? Nikamwambia sitaweza, enda urudi. Sasa ningemwambia nini? Nilimhubiria hapa, nikamhubiria, nikampatia injili mpaka mate ikakauka. Sasa nikamwambia atoke. Sasa akaniambia, pastor, na mimi nikuulize swali moja. Akaniuliza, nikamwambia sitaweza, wewe rudi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kukimbia safari iko mbele yetu, tunaambiwa tushughulikie ile dhambi inatupinga kwa wepe, na ni vizuri tushughulikie ile weakness ya familia. Na watu wengi katika Bible walimalizwa na weakness ya familia. Ukiangalia mtu anaitwa Judas. Judas ametoka kwa kabila gani? Ukiangalia huku juu ametoka kabila ya Juda. Na Juda ndio wakati wamerusha Joseph kwa shimo, ndiye akasema hapana, tutoe yeye tuuze kwa wale watu. Kwa hiyo hiyo family ilikuwa na weakness ya kutaka pesa, na ndio ilikula Judas. Wakati Yesu anahubiria watu wakiona rabii, mtu wa kufanya miujiza, Judas alikuwa anaona pesa. Ameweka kila mababa kona. Praise the name of the Lord. Ukiwa na hiyo spirit itakusumbua. Mnaona hata wakati mwingine pesa ikitolewa, Judas alikuwa anasema hii pesa ingesaidia maskini. Hata ile mafuta ilikuja na Yesu, yule alimwagiwa na yule mama akabagusa. Anasema hii ni pesa sasa tuna waste. Hii mafuta ingeuzwa ingelisha maskini wengi sana. Yeye alikuwa anafanya mahesabu ya pesa. Weakness hiyo iliingia wakati wa Juda ule mkubwa, maana ametoka kwa hiyo line. Praise the name of the Lord. Ikamaliza. Ni lazima tushughulikie shida ya ukoo tumalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiangalia watu kama akina David, enda usome ametoka ukoo gani? Mtu kama Samson. Samson ametoka kwa ile kabila ya ule mtoto wa Yakobo, ule alilala na mke wa baba yake, ule alilaaniwa. Ameenda usome umeona ametoka kwa hiyo kabila. Kwa hiyo kabila ilienda na ndio ilikula Samson na vile alikuwa na mafuta nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunaambiwa tushughulikie ile dhambi na tupiga kwa urahisi ili tuweze kukimbia hii safari, na tukiweka kando ile mizigo tutakuwa kama watoto wa Bwana, tutabarikiwa na baraka za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wakikuona wanasema ni katoto ya Yesu. Sasa kuna vile umeishiwa mpaka sasa yenyewe ukitoa ushuhuda, watu wanaangalia ushuhuda na unaongea maneno ya vocabulary, lakini watu wanasema baiki hawaoni kitu hapa. Mnaona namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimalizie, hiyo ni mihuri ya kiungu, na ile muhuri iliwekwa, ukikataa kukaa vizuri inaweza kufutwa. Tukiwa na nyama na damu, that stamp is never permanent. Kunalingana vile tutabehave. Ephesians 4:30. The God seal inaweza kufutwa ukikataa kukaa vizuri. Na ndio wengine walikuwa wanaongea na roho, sasa waongei. Ni kufutwa, ilifutwa hiyo kitu. Ni vile sipendaki kuwaambia. Maana sasa naye nikikwambia ilifutwa unaanza kuniangalia vibaya. Na ni siku ya kutoa fungu la 10, sasa unakataa kutoa. So afadhali nikwambie iko. Tusomee. Tusomee Ephesians 4:30. Waefeso 4 verse 30.
Yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu
ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
ambayo kwa yeye mlitiwa muhuri mpaka siku ya ukombozi. Kwa hivyo kuna mambo tunaweza kufanya roho anaenda. Kuna mambo tunafanya roho anaondoka. Praise the name of the Lord. Na akiondoka huwa si rahisi kurudi. Mnajua hivyo? Akienda si rahisi kurudi. Hiyo ni mihuri ya kiungu. Nimkubalie dakika kama 10 hivi nimalizie na satanic seal, mihuri ya kishetani. Mihuri ya kishetani, na tutaanza kuangalia kitabu ya Daniel. Endelea.
Basi mfalme akatoa amri,
Basi mfalme akatoa amri,
nao wakamleta Danieli,
nao wakamleta Danieli,
wakamtupa katika tundu la simba.
wakamtupa katika tundu la simba.
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima,
Mfalme akanena, akamwambia Danieli, ule Mungu natumikia daima, yeye atakuponya.
yeye atakuponya.
Tuendelee.
Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu,
Sasa angalia, huyu mtu amewekwa kwa shimo, na shimo iko na nini? Iko na simba. Na wameweka nini? Jiwe. Sio ingetosha jameni? Sio ingetosha? Kuna simba, ni shimo, jiwe limewekwa, na wako ile nyumbani walipomaliza hiyo.
naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake
Naye mfalme akatia muhuri kwa muhuri yake yake mwenyewe
mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake,
na kwa muhuri ya wakuu wake,
lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
lisibadilike neno lolote kwa habari ya Danieli. Ni nini lizuia kusibadilike neno? Je, ni mawe? Je, ni tundu? Ni simba? Kile kiliwekwa pale kusibadilike neno lolote katika maisha ya Danieli ni the king seal, ya kwamba kumewekwa jiwe, kuna simba, ni shimo. Hii haikutosha, mambo ingebadilika, lakini kusiwe na kubadilika kwa neno lolote. Mfalme akaweka seal, na seal ya kishetani inaweza kuwekwa katika ndoa. Ukiwekewa kwa ndoa unasemekana utakufa single, hakuna jambo litabadilika. Shetani anawekanga signature yake, anaweka seal yake hapo. Anaenda. Unaona mtu ni mrembo lakini hakuna mtu anakuambia anything. Hata wengine sasa wamekasirika, wanapost kwa Facebook. Anasema niko tate mbona sina mtu. Na unaona pale ni kutusiwa na tusiwa. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa sababu maisha yako iko na siri. Ile siri iliwekwa ili kusibadilike neno lolote. Kuna watu wamekuwa seal kwa maisha yao ya finances, maana kuna area tano ile inaweza kuwekwa seal kwa maisha yako. Area moja inaweza kuwekewa seal ni ya relationship. Unawekewa tu seal na utaona mambo yako inakuwa hivi. Unajaribu unaona hakuna kitu unaona. Unajaribu kuoga na ile sabuni mzuri, unapita muraru. Hata wengine wanavaa mini skirt, unavaa unapita hakuna mtu. Hata makanga waangalii pande hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Uko na seal. Praise the name of the Lord. Iwe satanic seal. Ile inanena hukumu kwa maisha yako na imewekwa kusiwe na mabadiliko yoyote. Na wengine ni katika finances, unakuta umaskini na wewe ni kitu kimoja. Hata ukipewa pesa unastukanga kama ni zako, maana uko na siri ya poverty. Kumvangiri ni uramaka. Hata wataka tatu wale sio koni yake. Maana ameandikiwa asipate kitu, asipate pesa yoyote. Wengine wamewekewa siri kwa masomo. Unaona watoto werevu sana. Kakinyaga class 7. Kakiruta ngoma cia maratathi. Praise the name of the Lord. Hiyo maneno ni kweli ama si kweli? Enge ama kwira bambe kiuragira 7. Maana kuna seal imewekwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtoto ni mzuri, akifika form 3.
Hata mwingine aliletwa hapa. Tukaongea na tukafanyia counseling hapa, tukafanyia counseling. Hata alipoenda nyumbani, alienda akavua ya uniform basi. Hii mama akasema na hii maombi ya pastor ni kama imesaidia. Alafu akawekewa kwa karatasi ya red na kabarua. Kaambia mama, hata chukua uniform uende ukasome. Na vile aliona napiga basi alikuwa anasema hii maombi ya huyu pastor si inaenda. Alipoweka uniform akasema hii maombi ya yeye. Alafu sasa nikampigia simu nikamuuliza, "Hey sister, kunaendelea aje?" Alafu nikamwambia, "Oe." Akaniambia kuliharibika zaidi. Tukumwapo kuona hapo ile atapata na alikuwa hapa akasikia vile tunam. Nilikuwa namuombea tu amesimama hapa. Sasa anauliza kuona hapo ile atapata na alisikia.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa satanic seal. Kukiwa na seal, kuna abnormal things zinafanyika. Waliweka hiyo ili kusiwe na neno litakalobadilika kuhusu maisha ya Danieli. Maana Danieli alitarajiwa aangamie, aliwekwa mahali pale aangamie, amalizike. Ndio mfalme akaweka seal ili akianza kuangamia kusiwe kuna kitu kitabadilisha maangamizi.
Nikimalizia, nataka kumalizia na siri. Kwa hiyo wengine wamewekewa siri. Kuna siri katika marriage, kuna siri katika business, kuna siri katika afya. Kwi mundu nywite ndawa ciothe cia malaria nginya ĩrĩa ngali. Hiyo maneno ni kweli ama si kweli? Praise the name of the Lord. Kuri mundu ũtathiĩ sa supermarket kũria ndawa thisa kuga maandiki na ti si daktari mpa ndawa fulani anasijua hata anajua inakunywa 1 times 3.
Uko na seal ya magonjwa, maana seal inawekwa kutekeleza maangamizi ya kuzimu. Na ndio walipoweka Danieli angamie, waliweka seal kusibadilike neno lolote katika maisha ya Danieli.
Wewe umewekewa siri gani? Kuna siri katika biashara, kuna siri katika afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri katika kazi.
Umeajiriwa siku zote, wewe unapigwa tu transfer au pati cheo. Kuna seal. Unafungua biashara Muraro yako inaisha, zingine zinabaki zikiendelea. Kwa sababu gani? Uko na seal. Kuna seal inasema usinunuliwe. Unasimama na maembe, unajaribu kupunguza bei na hakuna mtu anakuja. Kwa sababu gani? Kuna seal. Bwana Yesu asifiwe. Kuna seal katika familia ile inawekwa ya kuwatenganisha. Hakuna mtu anaongea na mwingine. Seal. Ndio ile seal ikawekwa
lisibadilike neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua jiwe inaweza kuondolewa,
wakajua simba wanaweza kufast, lakini akaweka seal, jambo lolote
lisibadilike. Finally tunamalizia na Mathayo, Matthew chapter 27. Tuone mambo ya seal. Namalizia sasa. Hii ndio ya mwisho ninasoma. Tusomee katika Matthew chapter 27 verse 64. Ile inasema nini?
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama.
Hebu soma kuanzia ili tupate background information. Tusomee kutoka 60 tusikie.
60. Akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akafingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato.
Simama pale kidogo. Huyu ni Yesu amewekwa kwa msalaba na amekufa.
Na ule tunaitanga secret disciple ameenda kwa Yesu, ameomba apewe mwili, akafanya nini? Akazike. Amepewa mwili, ameenda amefanya nini? Amezika. Na walikuwa nasikia Yesu akisema siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Amekwisha kuwekwa kaburini. Na wakikwisha kuweka kaburi pale ndio walikuwa wanaweka nini? Jiwe kubwa. Na ilikuwa kubwa sana, maana ukiangalia Mark 16, wale kina mama wanaenda kaburini walikuwa wanaulizana ni nani atatuondolea nji? Ukiona jiwe watu wawili wanauliza ni nani ataona, si watoto ni watu wazima. Ilikuwa jiwe kubwa imewekwa. So Yesu amezikwa na Joseph Arimathea na kila kitu imemalizwa na mambo imeendelea. Lakini tunaambiwa baada ya kumzika Yesu kuna watu wamekusanyika mbele ya mfalme wakasema nini?
Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja
Mnasikia vile wanaita Yesu. Sasa wanaenda wanamwambia kuna kitu tumekumbuka. Yule mjanja, they are referring to Jesus. Tuendelee.
alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka.
Mnasikia vile wanasema? Wakasema kuna kitu tumekumbuka, hatukuwa tumekumbuka wakati tulikuwa tunapeana mwili. Wakasema ule mjanja alikuwa amesema siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Kwa hivyo
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya 3,
amuru kwamba kaburi lilindwe salama mpaka siku ya tatu. Maana yule mjanja alisema siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Ili asiweze kufufuka, toa amri ile kaburi lilindwe salama mpaka siku tatu.
wasije wanafunzi wake wakamwimba
Ili wanafunzi wasije wamuibe.
na kuwaambia watu amefufuka katika wafu,
Na waambie watu ni kufufuka, amefufuka.
na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkailinde salama kadiri mjuavyo.
Unaona vile anaambia askari. Sasa wale Mafarisayo walikuwa wamekusanyika, akawapatia soldiers. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo sasa ni Mafarisayo, waandishi wa barua, plus the soldiers. Na Pilato akatoa amri, enda mkalilinde vile mnajua. Praise the name of the Lord. Akapea na soldiers na wakaenda. Halafu
Wakaenda wakalilinda kaburi salama
wakaenda wakalinda kaburi salama
kwa kulitia lile jiwe muhuri,
kwa kulitia lile jiwe muhuri
pamoja na wale askari walinzi.
pamoja na askari. Kwa hivyo ili Yesu asifufuke, vile walisema, waliona askari hawajatosha, ikawa ni lazima lile jiwe liwekwe seal ili Yesu asifufuke. Kuna satanic seal katika maisha yako, na hii seal ndiyo imetumika kukandamiza maisha ya watu wengi. Ningetaka tunapoenda kuomba, tutashughulikia kila mihuri. Sema kuna mihuri itavunjika. Ukiangalia 28 verse 1, ili mihuri ivunjike, ningetaka kusema kuvunja mihuri huwa inachukua mkono wa Bwana, na ndio unaona kila mahali kuna ulinzi mkali unatakikana. Hata tungesoma mambo ya akina Esther, wakati mfalme alifikiria wamalizo, aliweka siri. Kuna siri nyingi katika Biblia, na kuvunja siri huwa sio rahisi, inachukua mkono wa Bwana. Katika siri ya Danieli iligharimu malaika wa Bwana ashuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika siri ya Yesu ilichukua malaika. 28 verse 1, it costed the angels. Malaika ndio walishuka mbinguni wakakuja kushughulikia seal, because seal are not easy to break. Ndio nasema hivi,
Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka
hata sabato ilipokwisha kukababasuka,
siku ya kwanza ya juma,
siku ya kwanza ya juma,
Maria Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Maria Magdalene na Mariamu wa pili walienda kulitazama kaburi, na tazama,
Na tazama, kulikuwa na tetemeko kuu
palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni
kutoka mbinguni, akaja akalifingirisha lile jiwe
akatoa ile jiwe ilikuwa na seal,
Na akalikalia. Ninamalizia asubuhi ya leo. Bible inasema hata kama waliweka seal, jambo lisibadilike. Bible inasema siku ya kwanza malaika alishuka, na hata siku ya leo kuna operation ya malaika wa mbinguni. Biblia inasema wakati malaika alishuka, kulikuwa na tetemeko la nchi, kulikuwa na hadi kuweka ile Siriama mahali wa destiny barren, nimeachilia earthquake. I release earthquake in the mighty name of Jesus. Maandiko inasema kukawa na tetemeko la nchi, malaika akashuka, akaondoa jiwe, akalikalia. Kila mawe imekuwa inakusumbua inaenda kuondolewa. Na malaika aliona ili jiwe linaweza kurudi tena, akalikalia ile kifunguo. Yesu akiachilia hautafungwa tena. Mawe ya maskini inaondolewa na malaika wa Bwana anayakalia. Sema jiwe linakaliwa sasa. Lile jiwe limekuzuia kupenya, lile jiwe limekuzuia kuendelea, lile jiwe limekuzuia katika gereza ya mauti. Yesu anashuka siku ya leo. Ninaona nguvu ya kiungu katika madhabahu haya. Kila mawe imekusumbua, kila mawe imekuzuia, kuna mtembeleo wa mbingu tunaposimama uweponi mwa Bwana asubuhi ya leo, maana mbingu inaenda kushuka mahali hapa. Mungu anaenda kushuka mahali hapa. Mawe ya magonjwa inaenda kukaliwa na Yesu. Mawe ya magonjwa, mawe maskini. Tarama sere mahanda. Ile mawe imezuia watoto wako masomo, ile mawe imekuzuia kuendelea, ile mawe imezuia huduma yako.